Mjue Josephine Bakhita, binti mtumwa aliyeuzwa kwa mabwana watano, sasa ni mwenye heri. Kwa walio wengi utumwa ni kama hadithi za kufikirika tu. Ni ngumu sana kuamini kwamba eti mtu mmoja mwenye bunduki ya kipuuzi anaweza kuteka watu 100 wenye akili zao, kisha akawafunga minyororo wote na kuwasafirisha masafa marefu bila shida ya aina yoyote ile. Iliwezekanaje kwani? Sasa sikiliza simulizi hii ya Josephine Bakhita ambaye historia inamtaja kuwa ni binti wa Afrika na nyota ya Sudani aliyetangazwa kuwa mwanaheri baada ya kugeuzwa bidhaa na kuuzwa kwa mabwana wapatao watano. Bakhita anatajwa kuwa ni binti misioni aliyekuwa na moyo mkubwa wa kimisionari, jambo lililojionyesha katika maneno na matendo yake. Moyo wa Bakhita daima ulipenda Yesu ajulikane na kupendwa. Katika kipindi cha mwisho cha maisha yake, alizunguka sehemu mbalimbali Italia akielezea historia ya maisha yake na maajabu makubwa ya Mungu aliyomtendea, na hivyo kugusa mioyo ya watu wengi kumgeukia Mungu. Japo alibaki Italia maisha yake yote, lakini Bakhita alisema, "E Bwana, ningeweza kuruka kwenda kwa watu wangu kuwahubiria wote kwa sauti kuu wema wako. Roho ngapi ungeliweza kuzinyakua, kaka zangu, dada zangu na watu wote barani Afrika. Twakuomba e Yesu, wao pia wakufahamu na kukupenda." Maneno haya ya Bakhita yanaonesha ari aliyokuwa nayo ya kumfanya Yesu ajulikane na apendwe na watu wote. Ni kawaida kwa mtu apatapo kitu kizuri au afahamupo kitu kizuri ama jambo zuri kupenda kushirikiana na wengine ili nao washiriki furaha yake. Baada ya miaka mingi utumwani, Bakhita alipata furaha kubwa alipomfahamu Mungu. Vile vile alipogundua jinsi Mungu alivyomlinda na kumkinga na hatari nyingi na alivyomtendea mema mengi maishani mwake. Bakhita alipenda watu wote waonje furaha hii, yaani wamjue Mungu na kumpenda. Ndiyo maana daima aliwaombea watu wa Afrika. Changamoto iliyobaki kwetu ni kuishi kwa uaminifu na kwa matendo mema. Kama Mama Bakhita tunaalikwa kuziishi zile heri alizotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Wote wanaomjua Bakhita huguswa sana na unyenyekevu, umasikini na unyoofu wake wa moyo. Hakupenda makuu wala kujisahau na mambo mazuri ya dunia hii yanayopita, bali alimtegemea Mungu katika mambo yote, na sasa anafurahi pamoja naye kule mbinguni. Mateso, huzuni, machungu aliyopata Bakhita maishani mwake ni mengi sana, lakini kama anavyohadithia mwenyewe, Mungu daima alikuwa naye akimlinda na kumfariji. Tabia ya Bakhita ilikuwa ni ya wema na upole licha ya magumu aliyoyapata maishani mwake, na alibaki hivyo maisha yake yote. Bakhita alipata maonevu ya hali ya juu, kwani hakuna jambo baya kama kuwa mali ya mtu mwingine katika maisha yake yote ama katika maisha yake daima. Aliwasihi watu waache uhasama, chuki, watende mema kama Mungu anavyowatendea mema. Moyo wa Bakhita ulijaa huruma na upendo kiasi kwamba aliwasamehe kabisa waliomtendea vibaya akiwa mtumwa, na akasema kuwa ni njia yao ameweza kuwa Mkristo. Bakhita alijitoa kabisa kwa Mungu na alijitahidi kumpendeza katika yote afanyayo, hivyo moyo wake haukuambatanisha na kitu kingine chochote isipokuwa Mungu tu. Bakhita alikuwa daima mpenda amani. Kwa njia ya maneno yake alisisitiza sana watu waachane na chuki na ugomvi na waishi kwa amani. Bakhita binti mpendwa wa Mungu na dada yetu sote, amekuwa mfano kwetu sisi tulio bado safarini kuelekea raha ya milele. Tunaposherehekea kutangazwa kwake mtakatifu, tunamwomba Mungu atusaidie ili nasi tuwe wakamilifu katika maisha yetu na hatimaye tufike mbinguni. Neema nyingi zimepatikana kwa maombezi katika miaka iliyofuata baada ya kifo chake. Lakini je, huyu Bakhita ni nani hasa? Ni jukumu letu Global TV kukuletea undani wa maisha ya binti huyu, binti Bakhita, ambaye amekuwa kielelezo cha kutenda mema duniani. Ni nani ama alikuwa nani huyu binti Bakhita? Ungana nami Ibrahim Rajab, Ibra JR, naitwa Ball Dancer, na hii ni Global TV. Josephine Bakhita au Mtakatifu Bakhita Alizaliwa mwaka 1869 katika kijiji kidogo katika eneo la Darfur nchini Sudan. Yeye alitekwa nyara wakati akifanya kazi katika mashamba na familia yake na hatimaye kuuzwa utumwani. Watekaji wake walimuuliza jina lake, lakini kwa kuwa alijawa na hofu kubwa alishindwa kulikumbuka jina lake. Hivyo watekaji wale wakamuita jina la Bakhita ambalo lina maana ya bahati katika lugha ya Kiarabu. Bakhita alikuja kujaliwa bahati sana, lakini miaka ya kwanza ya maisha yake hakushuhudia hilo. Kama mtumwa alipata mateso makali sana na wamiliki wake mbalimbali ambao walimtupia majina, wakampiga na kumkata. Katika wasifu wake alibainisha teso moja la kutisha, wakati ambapo mmoja wa wamiliki wake alimkata mara 114 na akamwaga chumvi katika majeraha yake ili kuhakikisha kwamba makovu yanabakia. Nilihisi mimi ningelienda kufa wakati wowote, hasa wakati wakisugua majeraha yangu na chumvi, Bakhita aliandika. Alivumilia mateso yake kwa ushujaa mkubwa, ingawa hakumjua Kristo au asili ya ukombozi na neema katika mateso. Mtakatifu Bakhita pia alipata mshangao fulani kwa maumbile ya dunia na muumba wake. Ukiangalia jua, mwezi na nyota, nikajisemea, nani anaweza kuwa bwana wa mambo haya mazuri? Na nilihisi hamu kubwa ya kumuona, kumjua yeye na kumtolea heshima. Baada ya kuwa ameuzwa jumla ya mara 5, Bakhita alinunuliwa na Calisto Lignan, balozi wa Italia huko Khartoum, mji mkuu wa Sudan. Miaka miwili baadaye, mmiliki huyo alimchukua Bakhita na kumpeleka nchini Italia ili afanye kazi ya kulea watoto kwa rafiki yake Agostino Michel. Yeye Augusto kwa upande wake alimtumia Bakhita kuongozana na binti yake shule huko Venice. Shule hiyo ilimilikiwa na masista watawa wa Canossian. Mtakatifu Bakhita alijihisi amepewa wito wa kujifunza zaidi kuhusu kanisa, akabatizwa na jina la Josephine Margaret. Wakati huo huo, Augusto Michel alitaka kumchukua Bakhita na binti yake ili awarudishe Sudani, lakini Bakhita alikataa kurejea. Kutokana na hali hiyo ya kupingana na kutokubaliana, Mtakatifu Bakhita alipelekwa mahakamani Italia, ambapo mahakama iliamuru kwamba Bakhita anaweza kubaki nchini Italia kwa sababu yeye alikuwa mwanamke huru. Hali ya utumwa haikutambuliwa nchini Italia na alikuwa pia ni kinyume cha sheria nchini Sudan tangu kabla ya utakatifu Bakhita hajazaliwa. Bakhita alibakia nchini Italia na aliamua kujiunga na masista watawa wa Canossians mwaka 1893. Alipata taaluma yake mwaka 1896 na alitumwa huko Italia ya Kaskazini, ambapo alijitolea maisha yake kusaidia jamii yake na kuwafundisha wengi kumpenda Mungu. Alijulikana kwa tabasamu, upole wake na utakatifu wake. Aliwahi kunukuliwa akisema, kama ningebahatika kukutana na wafanyabiashara wa utumwa walioniteka nyara na kunipa mateso makali, ningeliwapigia magoti na kubusu mikono yao, kwa maana kama kwamba isingelitokea hivyo nisingelikuwa hivi jinsi nilivyo, kwa maana nisingekuwa Mkristo na kuijua dini kama ninavyoijua sasa. Mtakatifu Bakhita alifanywa mwenye heri mwaka 1992 na utakatifu ukafuata muda mfupi baada ya Oktoba mwaka 2000 baada ya kutambuliwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Yeye ni mtu wa kwanza kutambulika kama mtakatifu na anafahamika kama mtakatifu mlinzi wa nchi ya Sudan. Huyo ndio Mtakatifu Josephine Bakhita. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer, na hii ni Global TV.